Mradi huu unatarajiwa kutekelezwa kwa muda wa miezi 6 kuanzia tarehe 26 mwezi wa 8 hadi tarehe 22 mwezi wa pili 2025 chini ya usimamizi wa Wakala wa Barabara za Mijini na Vijijini TARURA wilaya Ilemela. Kukamilika kwa mradi huu kutaleta manufaa kama ifuatavyo: kuongezeka kwa ubora wa huduma ya usafiri kwa wasafiri na wananchi kwa ujumla, kuboreshwa kwa miundombinu ya usafiri na usafirishaji kwa vyombo vya usafiri, kuwezesha ufikikaji kwa urahisi katika maeneo ya viwanda na mwambao wa ziwa, kuvutia biashara na uwekezaji maeneo yanayozunguka barabara na kuongeza pato.
Nilipeleka maombi kwa barabara zaidi ya 4 katika jimbo letu la Ilemela, lakini bado tukaomba kilomita 12 zenyewe ziko nje ya hizi tunazokabidhi sasa. Kwa hiyo tuna imani na zile zikija tutaweza kukabidhiwa. Kuna barabara hii hapa ambayo leo tunamkabidhi mkataba mkandarasi ili aweze kuanza. Pesa hii imetoka serikali kuu chini ya Dr. Samia Suluhu Hassan, milioni 292 point kwa namna alivyosoma taarifa Injinia Sobe. Kwa nachotaka tu kueleza kwa wana Buzuruga, kazi itakapoanza tuna imani kazi zile ambazo sio za kiufundi, kwa maana ambazo hazihitaji taaluma, watafanya wana Buzuruga, na tuna imani mtakapopata fursa hiyo mtatumia kila uwezo na akili mlionayo kuhakikisha mnalinda rasilimali zote za mkandarasi ili kusitokee ubadhilifu, kusitokee wizi, kusitokee chochote ambacho kitakwenda kuhujumu mradi huu. Kikitokea namna hiyo, manake mtakuwa mnajihujumu ninyi wenyewe. Na mradi kama huu unakabidhiwa mbele ya watu na sio watu wawili au wanne kukabidhiana. Na tulitegemea hapa, kwa sababu tutakwenda kwenye mkutano mkubwa, watu waweze kujua Dr. Samia Suluhu Hassan nini anafanya katika jimbo letu la Ilemela, lakini na Tanzania yote kwa ujumla. Kwa hiyo ni jukumu lenu kama wanabuzuruga, mlitupa dhamana ya kuwawakilisha. Kazi tunayofanya ni kutekeleza kwa vitendo kila ambacho kiko kwenye ahadi za ilani ya uchaguzi, lakini na matakwa yenu kama wanabuzuruga. Kwa hiyo kazi hii imefadhiliwa na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya Dr. Samia Suluhu Hassan, na hakuna mfadhili aliyefadhili mradi huu kama ambavyo taarifa nazisikia kwamba kuna mfadhili amefadhili. Hii ni pesa ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Musa Amada kutoka kampuni ya ujenzi ya Jasie and Company inayopatikana Ilemela. Tunashukuru sana kwa kupewa nafasi hii ya kuitumikia serikali yetu katika weledi mkubwa, kwa ubora mkubwa katika ujenzi huu wa barabara yetu. Tunasema ujenzi wa barabara yetu kwa sababu na sisi ni Watanzania. Kwa hiyo tutafanya kazi kwa uzalendo na ubora wa hali ya juu kama tulivyofanya sehemu nyingine. Kwa hiyo tungependa kupata ushirikiano na hatutawaangusha wananchi wa eneo hili. Tutakuwa pamoja kama tulivyofanya sehemu zingine tulizokuwa tukizifanya. Tutakuwa pamoja na tutashirikiana katika ajira zetu tutakazokuwa nazo.
Jina naitwa Asteria John, ni mfanyabiashara katika kata ya Buzuruga. Mimi namshukuru sana mama yetu Angelina kwa kutuboreshea barabara letu, kwa sababu unapotoka Nyamito unaruka tikiti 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 tikiti. Kwa hiyo sasa hivi nikienda sawa sawa, tutafurahi na zidi kunenepa zaidi. Asante.
Naitwa Sara Michael, ni mkazi wa maeneo haya, nafanyia hapa biashara. Nashukuru sana uongozi wa nchi kwa namna ambavyo anamtumia mwakilishi wetu ambaye kwa kweli kwa namna moja ama nyingine anapenda sana wananchi wake na anapenda sana maendeleo. Na fungu lililokuja analikabidhi mbele ya wananchi na wakihakiki kwamba kweli hii kazi inaanza. Mimi niwashukuru sana na nimshukuru Mheshimiwa Samia, Mungu ambariki, na katika uongozi wake hasa na Angelina wakishikamana kwa pamoja, Buzuruga taenda mbali.